Smile the way you smile to your crushes.
Yeah. Oh, ulikuwa unaona nikismile.
Unawasmile. Kuna kitu hapa kwa nini? Unawasmailianga.
Ulikuwa unaona nikismile.
Crush wa Rafa huyu hawasmailiangi akiwa live peke yake kama siko.
Ah.
Kama siko tunawasmailianga bibi naambia, "Yo, consider subscribe to my YouTube guys."
Nini imetoka niti?
Ani nimetoa.
So, yo, what's up, people? What's up? How you guys doing?
How you guys doing? Welcome back to our channel.
Yeah.
Yeah, manze. Content back to back. Sijui kwa nini bado hatuko 50K. I do not understand how.
You need to surpass that.
Yeah, we need to surpass the 50K ndio tufike 100. If you don't pass the 50K, how are we going to get to 100? Yet we give you content back to back. So today we have a very interesting topic.
Yeah.
My viewers, they have an opinion on a lot of things. They are telling me that I'm doing a good job on content. So nikiwa live wakanisuggestia, we should do this topic for them.
Okay.
Maybe itawasaidia. Najua most people that watch me are mostly mature, married, parents, mothers.
In a relationship or something.
Mostly I don't have youngies following me. Mostly, I'm not saying I don't have any, but most 80% of my followers are a bit mature.
Okay.
So I love doing relatable content that will help. That's why mimi sinanga hata pranks, sinanga, yani sinanga tu vitu mingi zenye hazirelate na watu wazima. Yeah.
Yeah.
So this topic specifically, they wanted us to talk about how our life has transitioned from dating, relationship, parenthood.
From dating, relationship, parenthood.
Parenthood.
Okay, that's a good topic. That's a good topic. But first, subscribe.
Subscribe first, like, comment and share. By the way, I know hauwezi kosa kuwa kwa group. Every person that is subscribe, amesubscribe kwa YouTube. I'm sure kuna watu, kuna groups haukosangi. Either uko kwa group moja, hata mimi niko kwa group. Haukosangi kwa group yoyote. So please.
Iwe ni group yenye ni hater, we need them. We need those haters to spread this love. Or whatever thing they want to spread. So you should just share. You shouldn't care what someone is talking about.
Kabisa kabisa. So transition, we start from dating. Now I want you to also talk part of the dating because unajua, by the way, guys, my husband is calmer than I am, so naweza pata nimeongea over talk.
Okay.
So I want to talk. You give me the chance to talk. Because if I decide to give you the chance to talk, I will give you maybe 2 minutes of our video.
I've given you. I was seeing there's a video you shared. I don't know, you were watching or something when you were wishing me a happy birthday. It was on the 2020, right?
Yeah.
So we started dating on 2020, right?
2020, yes.
2020.
July.
20, hey, wow.
July 8th.
July.
I'm good with dates.
July 8th, wow.
Wanaume hawajui dates. Guys, me, I don't know what is wrong with these men, but they don't know dates. But maybe I have it. I even have a date in time of when ukinikosea na kuanga nazo. So ndio ukinikosea na kuspire up. Ukinikosea the same mistake na kurudishia.
So about this dating, we have talked about it a couple of times. Maybe there's some people haven't heard or seen it. But we started dating on 2020, right?
Yeah.
While you were away, and me, I was in Kenya. And
Yeah. Was where I was at, because people don't think I've traveled. I was in Dubai, okay? I was in Dubai, yeah, for 3 years.
yeah.
I love mapenzi. Where ni nini ulitumia kwangu? Because I don't think I was normal.
I told you not to come, but you came. So you were here.
Mapenzi ni mbaya.
So your destiny was here. So guys, we were dating online. We just met online when I was a fucking boy. Fuck boy, ule kabisa. Me, I was hit and run. You know, understand? But now
No, we don't understand how you are hit and run.
I was hit and run. I was doing hit and run.
Yani ulikuwa una, yani in your that time ulikuwa una, yani una heartbreak to wasichana.
Yeah.
You don't even, unajua
I was not, no, I was not heartbreaking.
how unajua ukipatia mtu vizuri nadhani okay, were you telling that those girls that you are hitting and run, that you are hitting and run?
No, I was, no, unajua.
Because you should tell somebody if you hit and run, right? Because I feel it's bad because most girls, we catch feelings. Once unaona ni kama umeanza kula na mimi, naona kama mimi ni girlfriend wako.
But no, but that's not the language we use when we're young. There's a language when boys use, that boys use when they're young to win their catches. Nugget. So we don't use that language. If you use that language, no one will come now. You see? So we're just sweet talking ladies here and there.
And how was that dating life for us? Because that's what they're talking about, transition. Because that time it was bad.
It was not good. It was not good because I still remember, guys, my intention was not to date her. My intention was just to hit and run, okay? But now it came to be different. So it was not easy for me to transform from that kind of boy to a boy who can settle and a boy who can be in a marriage relationship. So it was not easy. It was very hard. Lazima ningekuwa tu na bado naongea nje, ningekuwa lazima bado ningepiga nje, unage. So me changing to that to this, it took me a lot of time. It took us almost 3 years.
Because actually we got married, but when you're still hitting and running. Because I think they tukiongea watajua when you stopped hitting and running, it is because of a situation and an experience in life that made you, yani, wake up call. Ushaiwa mwana wake up call ndio ilifanya amke.
Yeah. I think it was just a communication by nature yenye ilikuwa inanifunza like ni aje bro, sasa mahali unaelekea si kuzuri. So you have to wake up and do things right. So I think from there, that's where I woke up from the sleep I was sleeping, that I'm still a boy and I'm still hitting and running and I'm still not ready for marriage. So ilini hit kabisa and I had to wake up.
And it's so funny. You're not ready for marriage, yet you married me.
Unajua
Within the first year, alinioa 2021.
Unajua
But how? Okay, hatukuoana ile ya hatukuwa tunataka kuoana hiyo time. It's not like even right now we still tell each other, okay, lazima ufanye ruracio, lazima ufanye the wedding. We were marrying because of papers. The time ya green, unajua time yenye una apply ma green card, you want to
Play my job nini.
Kabisa.
So we just had to do it. Lazima tu tungeifanya because but things came in to change like this. First of all, I didn't know what I had. So as we were dating in Kariobangi South, tukifanya fanya hizo mapuzi, nilikuwa 50-50 and I was like, okay. But there was just something different about her. Like there's a way you can sit down with someone and you talk and someone gives you an idea, the way what someone talk about, plans and everything inafanyaga chali ana change. Juu si tumezoea watu wanatuambia ni aje, nafeel ubao nipeleke KFC, nafeel ubao sijui una plan sherehe gani, unaget? It's different from someone who is talking about investment, someone who is talking about job, someone is talking about biashara, unaget? Someone who is talking about family is very different. So what you communicate na your partner ina matter a lot. Unaweza pata chali genuine kabisa, but kenye utamwambia ndio itafanya change.
But imagine you men are different though. You change when you want to change.
We change when we want to change.
Yeah, as we change, as we can change.
At the same time,
Bora tuonyeshe tu mapenzi hivi kidogo.
But at the same time, kenye unatuambia ndio pia itafanya tu change. Ukikuja tu anze kuniambia kama mwingine alikuwa amezoea kuniambia, oh, I love you this, I love you this, oh sijui sherehe, oh sijui nini.
When we were together.
Waenda kufanya nini huko? Oh, ni dogo.
Ew. Aki mbona sipendi pets.
Anyway, kuna mademu atakuja tu kwa life yako, trust me baby, yenye ndio ujue pia hawako ready kusettle. Kenye wanazungumza about.
Wait, this one that we are talking about now, were we together?
I'm just saying what you no, we were not together because that was my experience and that was my past.
Okay.
Na watu wenye nimekuwa nayo, most of them, naget, si wote. But I was young and they were young too. But sasa hakukuwa na kuchanuana, unaget? So kuna, that's what I'm trying to say is kenye unaambia mtu, whatever thing you guys talk about in the house, whatever thing chali yako anakuambia ama demu yako ana discuss na wewe, huu matter a lot kwa relationship. Itafanya nijue huyu mwenye niko nayo ni wa sherehe tu, wa kunikula tu, ama ni wa kukaa naye.
But let me ask you, why can't your woman be one? Why can't she be wa sherehe, wa kukaa, wife? Yeah, why can't transition? Because kama mimi tuseme, for example, I am fun to be with, right? Tulifanya sherehe na wewe, tulifanya kila kitu na wewe.
What matters first? Unaweza fanya sherehe bila pesa?
Mm-mm.
Huwezi, si ndio?
Mm.
First of all, you must sit down, mjue, okay, nyinyi wote mko kwa same page ama ni mmoja tu ako kwa hii page na wewe uko kwa ile page ingine.
Mm.
That's what I'm talking about.
Mm.
You cannot be on a page of a sherehe peke yake. You cannot be a page where hautaki development. You cannot be on a page where hautaki marriage and uko na mtu mwenye anataka marriage. Unaget? Both of you must be on the same page first. After being on the same page na mtafute pesa pamoja, you can do all those together, sherehe nini pamoja, no problem. But before that, you should be on the same page.
Makes sense.
Should be on the same page. That, according to me, that's what I'm thinking. Then there's another certain age in as men we don't settle. 99% don't settle at that age. Yenye ulinipata nikiwa, I was at
Now you're 4 years together. You are 27 then.
I was 27 hapo.
Because you turned 31. Huh?
So 27 kurudi
You turned 31 or 32?
31. From From 27 going back, it's hard for a boy to settle.
Oh, 31. Wow.
Hapo tunakuwa tumechemka. Huku chini imechemka kidogo, lazima tulime. Mi hata mtoto wangu akitaka kulima alime, because ndo asimisbehave in future akiwa mzee. Unaget? Akitaka kulima alime, lakini alime akitekea. Unaget? Because at that age kuna ni kama adolescent, you cannot control adolescent. Ukiwa dem, ukiwa certain age, kuna feel tu mwili yako in a way, unaget?
But people, it's not making sense because there are people that are young and they have married and they are okay.
Do you know what I've said? I've said 99%.
Okay, so that 1%.
Yes.
How you sure it's 99? It's 90. 10% are doing it right.
At that age below that, hai, kwanza hii Nairobi, ha. Hakuna, trust me. Ni hard. It's not easy, guys, to maintain one at that age. It's not easy. So that's what utapata mtu alibehave right, akakuwa kwa relationship at early age. He didn't have fun akiwa chali. He didn't have fun akiwa boy boy, kufanya hizo vitu. Akiwa mkubwa ndo anaanza kuzifanya. That's it's advisable.
Oh, yeah. That's why most men they wanashika wanyama.
Yes, it's advisable. That's why mtu asikuwe mzee ndo anaanza sijui kushika mtoto, sijui anafanya nini, unaget? That's why a child is allowed to fanya vitu za mtoto akiwa mdogo.
Akiwa mtoto afanye utoto.
Akiwa AGS, wacha afanye utoto yake ndo asione sikuwa ifanye hii.
I can't wait for Thais to start being a kid.
Unaget? So that's generally about the thing. So sometimes you guys blame us, like we love nini, but at that age it's hard. Then kuna wenye pia age hawakufanya, sasa wakifika hapa juu ndo wanafanya sasa, unaget? So inaenda hivyo.
Okay. So we transitioned. The dating life in our life, it was very hard, guys, because this guy, natoka Dubai narudi napata, he's still playing. Like, you're still talking to your ex, by the way, certain ex, I will not say the name. And I could not believe it. Unajua kwa nini mimi niliishi bila mtu for 1 year and a month until I met him. Mimi sijui kucheza cheza games.
Alikuwa na preserve for me.
Me, no.
Sasa hujui kucheza cheza, you know that.
Mimi, once if I'm not dating, I'm not sleeping with anybody. That's just who I am.
Do you know why I decided to settle with you? Kenye ilifanya tu kabisa nikasema liwe liwalo, nimefanya makosa, hata ufanye nini utakwenda utawaenda, because you're fucking loyal. That's hard to find. Hard, hard, hard to find.
And you played with it.
Because the other ones wenye nimekuwa nao, si wote manini, basi karibu wote, utapata pia hao walikuwa wanacheza.
Ulikuwa unagongewa na si mlango.
Unaget?
Ulikuwa unagongewa.
Unaget? Juu there's a way we know this, but to you, with you was different. So that was the reason why. That's the first reason kabisa.
And guys, you almost lost me. So we got married in 2021. Because of papers, we didn't get. But then sijui kama green card ilitukataa. Juu yani green card, yani I went for visa ya US ikanyimwa pia.
We should try it now.
Like ama US hainitaki
We should try the ties. Labda ikutaki. I don't know.
Uko sure?
I don't know.
Ama want to try. Unajua sasa we are married legally, so maybe if you try, see, the whole family automatically becomes in. If you win, if you apply as a husband, green card covers the family. So maybe you go and try.
Yeah.
So we got married. Transition from dating to marriage.
Mi sikuona kama iko marriage. First of all, he used to not wear his ring. If you check most of my videos before, hata way too towards 2022, 2023 nilikuwa na ring.
Ya kitambo. 2022 hapo. 2022 to 2021 sana sana ndo ulikuwa nayo kabisa.
Nilitoa ring when? Yeah, I used to wear my ring. If you check most videos, I used to have a ring on. Yeah, ring yake. Oh, unajua naweza kuwa na hii ring na bado ni cheat. Kukuwa na ring si anything. Eh? Kukuwa na ring si anything.
Si ni ukweli?
No, hapana babe, it's not fair. No. Right now, let me ask you, would you wear a ring if you got like, because maybe I'm not, I told him that was the last time I'm gonna wear a ring and not wearing one. If I'm gonna put a ring on my finger, and you get a ring on your finger, legally now, now again, and you don't wear.
Are you getting
Hata mimi sitavaa, because let me ask you guys, let me ask you something. Okay, fine. Mbona mimi navaa na wewe huvai?
You know the situation.
No, alikuwa anataka kukaa single.
You know the situation, yeah.
No, alikuwa anataka kukaa single.
You know the situation. I've just explained. You know the situation.
Yeah, you wanted to be, yeah, you didn't want to about the marriage. But right now, if we did it, would you wear it?
What do you think?
Hey. Unaandoa na tit for tat is a fair game. Because guys, imagine he never used to wear that ring. Imagine, na tulibuy hizo ring very expensive. Hata kama zilikuwa how much hizo rings?
I don't know.
Around 7,000.
I don't remember.
Ai, tulijaribu. Ai, watu walai 7,000. Tulibuy pale downtown Tao. Pale kwa watu wenye wanauzanga fake gold. Mjui nini huko ndiko tulinunua hizo za 7K. Tukapimwa, time, let me tell you time ya marriage. Do you know time ya vows hakusema vows? Hakusema vows. The AG asked, do we have vows? Akasema hapana. Akatusomea tu. Wewe ulisema hauna. Mimi nilikuwa na vows, but sasa wenye alisema hauna.
Mbona kusema?
Babe, unajua venye tu ulikuwa tu. Wewe ulikuwa tu sijui unakaa aje.
Unajua, no.
Au unge react.
Ungenichanua. Unajua that was another problem.
So mimi niseme vows peke yangu guys. Was that even fair?
Ungeniambia, you see, we were going together, right? We were going together. When you're going somewhere together, sit with someone. Wewe ulikuwa at least lighted outside.
Ungekataa.
Sikiza, ungekuwa lighted juu, uniambia babe, by the way, kunaendaga hivi na mi I didn't know kitu kama hiyo. Mi hizo vitu nilikuwa nachukulia lightly. So ni aje unaniambia baby, ukienda huko kunaendaga hivi na hivi na hivi, tutaitishwa hii na hii na hii na hii. So do you have mbona umesema you already had?
I didn't know because I've never been there. Because I know that marriage, mtu anaitishwa maybe vows, maybe.
Yes. So you knew, that's the thing.
But hii ilikuwa okay.
You tell somebody before you go. Unaambia ni aje?
Wewe hujai watch movie yenye kuna harusi ujue watu wanakuanga na vows.
Mimi sikuwa na concentrate na harusi. Hizo mavows mimi nilikuwa najua ni pastor anasema hivi na wewe unasema hivi.
Hey.
Pastor anasema ukirudia.
Guy. Mimi nakwambia I was so embarrassed and I was smart. Eh? Yani wewe, I was so embarrassed when she asked and you said you kwanza wewe ndio ulisema nani alikwambia useme kwanza?
Ulikuwa embarrassed?
Ungeacha niseme tuko nazo.
Sasa alafu ningeuliza alafu ningesema
No, ungejiundia vows babe. Mtu hujiundia. Hata at least see how you feel about me. Lakini I think he didn't feel a lot about me that time. Angesema tu vitu zake. So we said me tukasomewa tu tukaambiwa you cannot marry another wife. The marriage he's applying for is only for one wife. Tukapewa tu instructions ni nini blah blah blah.
Yeah.
Tukaoana na tukaenda home. Our witnesses walikuwa tu wawili. Tulikuwa tu sisi wawili na witnesses wawili. Yeah, tukaenda home. So yeah, that was that. Then it got worse.
After that.
Yeah.
Oh, after I saw in a ring, imagine.
Guys, let me tell you, whatever you watch on this online spaces, unless unakwanga na hao watu wakifunga mlango na wakifunga kamera, do not wish to be like them until, yani wish to be better or wish to try and borrow something, but don't say I want to be like you guys. Unless unakwanga kwa hiyo nyumba wakizima kamera.
Wakizima kamera.
Because this man, let me tell you, ndio tufike hapa penye tuko sahi.
He was a Luo guy.
Nilienda, I went through a lot, babe. Hapa hapa unaona Luo guy, wacha kuharibia Luos. They are good Luos. You are a good Luo right now because you changed.
Yeah.
So usiharibu. Luos are not bad. Every tribe, babe, hata Wakikuyu, kuna watu wabaya ndani. Si ndio? Kwa kusangi ni kama you can't say that all tomatoes are bad. There's that one bad tomato that inaambukiza zingine ama iko tu peke yake kwa hiyo tomatoes. Sasa wewe babe, mwambie how it got worse.
What's how?
Is it got worse?
Tell me.
Because we went to alienda, you didn't stop your ways, did you?
No, tulitoka hapo.
After marriage, you did not stop. You still continued answering your DMs.
And let me tell you guys, hakuna kitu ilikuwa inanisumbua. Mimi, I used to be very insecure in my relationship in the past. I came into this relationship
It used to be
insecure in the past, right? So I came in nikiwa long distance, sikuwa insecure until I got to Kenya and found out unaongea bado na ex wako. Now insecurity zote zikarudi. Now you know when you break trust. Nakumbuka nilichukuanga simu yako ukienda kuanua nguo juu. Nilikuwa the type of akiingia tu bafu hivi. Yani nilikuwa hiyo type. Like right now I can't believe that mimi nachanga simu yako, unaniachia simu yako hapa na siwezi guza. Yani I can't believe I'm the one right now. But I used to be like that. I used to wait. Kulala siwezi manage juu nalalanga before wewe ever. Since tuanze kukua pamoja. Then so it became once in a sense of that I thought maybe marriage could change. And I thank God that maybe that green card hatukupatiwa. Tungeenda US tungeachana babe, tungekuwa worse. I feel like we were not mature enough to get great things together that time. Because I think that if any of us, especially him, angepata maybe lottery ama something ama kitu kubwa, ungeniacha babe.
Mbona natembea na kamzungu kweli? But mzungu hajai kuwa my type.
By the way, hujai date mzungu na hujai tamani kufeel.
I've never. Sijawahi imagine.
Sasa manze, nothing changed. Things went from worse and worse and worse and worse. Alafu Rafu ni yule mtu mwenye sijui mademu mafollow zake ni aina gani. Mtu anapost demu yake, ameweka kwa inbox yake, unalilia huko. He used to be told so many things about me. He used to defend me, yes. One thing about people don't know is that you defended me. Hakuna, by the way, kuna time yenye relationship yetu imeonekana ina crumble, hakuna. Nobody knew that we are crumbling because you handled it so well. You covered it so well, so well, so well. Back in 2023 ndio vitu sasa zililipuka. Ama 2020, 2023.
2023 ikianza.
Hapana, ikiisha 2022, sasa iko 2024. 2022 ikiisha ndio ile saga ilitokea. We will not say the saga because we are trying to avoid things, people picking on that story and giving their versions. So, sisi ni wadaku guys. Sisi ni wadaku. Mbele kujai sasa. Ingine kaa gari ya KPLC. Na gari ya kidnappers. Kidnappers wanakuanga na Probox. Siku hizi wanawiningi Probox.
Wanaenda
Inakuanga ya kidnappers.
na DCIs.
Haya, kama kuona nyumba moja. Hebu waone nyumba zijae.
Hawa watu wote kwa hiyo Probox.
Waone zijae. Zimebaki mbili, si ndio? Zijae. Sasa 2022 at the end, around let's say December, something happened. We had to separate for things to be better. There's some explanation for that. It's not something to be proud of, but yeah, I mean, it's what had to be done had to be done.
Yeah, it had to be done the way it happened.
And it's healthy.
Yeah, and it's healthy. We came back healthy and strong. So this is the story, guys.
Yeah. This is the story why we separated.
Something happened.
Yeah.
Okay. Right? Something happened. I think ni Mungu ndo alifanya vitu so that we tufike place and tulifika to separate, and that thing that happened.
We separated when we were our 3 years anniversary. Right now we are clicking it 4. So we were in our 3 years anniversary.
Yeah.
So we separated.
Yeah, and when we were separating, I was not home. She was in Nairobi, me I was in Tanzania. So, but I was feeling that something is wrong. And people who are also behind all this were my friends. Akakuwa kuja mabeste zake. Yani ni a friend mwenye niliintroduce kwake. Wakakuwa nyi madem, you should be very careful. You should just be very careful of people who you put kando yenu kama mabeste. Someone might just come to destroy your home and you are letting them do that. So unafaa pia if you are married, surround yourself with a married person mwenye ako genuinely married. Si mwenye ako married na bado unaget. So when it happened, guys, I was in TZ and our communication was not good. And then my instincts zilikuwa zinaniambia tu.
There's something that's wrong. Something's wrong. She found a text message
from one person that I used to hate or warn him about.
from one person Yeah, she used to warn me about the person, and then we know we have linked up to our accounts. So mi nikiwa TZ na mi nastukia. Me myself, I was not aware.
Hakuwa ameona message, mimi niliona.
It was just Imagine we were not even communicating.
No, uliona?
You see, we were not even communicating with the person. But now I don't know how it just happened. How you cannot text me on my WhatsApp. You know very well I'm not around. Then you text me on inbox. Like
Alimwambia vitu na emoji za hapo.
Me myself, I was so mad. You don't know how mad I was.
But you discovered that I don't know how, but if our accounts are linked, but you saw the message before me, but hukutoa.
Yeah, juu ningetoa inge sound suspicious.
Uliacha.
Maybe pia ungekuwa umeona that was like a story. You get? I was so mad. Because how do you send me a message? Uko, how? You have my number. If you want to tell me something, tell me. And then hatukuwa tumeongea. Unaget? Just the way I was telling you, hatukuwa tumeongea.
Hiyo ilikuwa intention, ilikuwa inakaa intentional because if you have someone's number, just text them.
But now you had things Piled up kwa roho yako.
Piled up.
So vile aliona hiyo message, hapo ndo vitu zikaanza kuchemuka. Akaanza kuinvolvisha huyo dem. Huyo dem kuinvolvisha chali yake. Ah. Na mi on my back sijui, niko TZ hiyo time nimepata accident Tanzania. Nang'ang'ana vile gari itarudi Kenya. Aya, nikaamua gari ivurutwe mpaka Kenya border. Mi nikaamua kupanda basi. Kwa roho yangu inasema tu hapa, napigia soja. Soja ananiambia, kuna gari likam hapa. Ni Nissan hivi. So hapo nikajua bas. Hapo nikajua ndio bas. Nissan. Who might be that? Nikasema umekuja na mtu ama who? Ni chali mgani huyo amekuja? You don't know how mad I was.
Jealous.
Wewe,
I thought you said you are not a jealous person.
Ujui vile nilikuwa nimekasirika. You cannot bring someone in my house.
There was no someone. It was a taxi.
Yeah, ndo nasema you cannot bring someone in my house na gari alafu anakuja kubeba vitu na siko. I was furious. You see guys. Sasa hiyo mimi nimepanda gari nimetoka Tanzania. Nakimbia tunasema roho yangu niende nipate tu mtu kwa nyumba. But vile nilifika Kenya sasa nikamanage kupigia soja, akaniambia vile alitoka nini hajakuja. Then I called you. I called you, ukaniambia sijui uko kwa best yako. Ukakataa kunipatia huyo best yako simu. Where were you by the way?
Na nikakataa ku video call.
Ukakataa video call, nikajua motherfucker.
The same day, si nilikuwa kwa madhe.
Ati niko kwa kina nani hapa hivi.
Sikuwa nataka ujue niko wapi yet.
Wanapika huko.
Like, my heart, I don't know guys, have you ever felt you're doing something wrong? You know what happened? I had been building up things for the past 3 years. Unanikosea naeka. Juu huyu ni yule mtu alikuwa ule wa ukitaka kuongea kitu, let's talk, hataki. Tuachane hizo vitu, tuachane hizo story, tuachane hizo, we move on like nothing happened. So I kept piling up. You know when you don't solve an issue, it keeps building up to a bigger issue. So zina build, zina build, zina build. So that ka one, na si message ati mbaya, message ati ya good night na love heart at the end. Hiyo tu.
Imagine.
Hakuna kitu kingine aliandika, aliandika tu good night na her love heart ya red.
I love her.
Hiyo ndio iliniprovoke.
Imagine.
Meaning now the things that I was feeling were heavier. Like I was waiting for you to shoot. Hata mbele singe ungenipata tu ukitoka, mimi ungenipata tu. Hiyo tu message ili trigger.
Ole, ole, ole. But I thank God. But now hiyo siku mi nilikasirika. Nilijua tu you're fucking lying to me. Unacheki vile Uliniambia sijui wanapika huko, nikwambia wapelekee simu, I just want to say hi.
Instinct.
Ukaleta story, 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 story.
Kwani ni trust?
I don't trust, sijui nini, I'm here, I'm sleeping. Sijui nikwambia kuamka tu hapo uende hivi. Sijui nini. Wallahi hapo. Oh God.
You know something? Unajua nilikuwa nimeishi kuambia Rafo, I kept telling you nitakuacha. Usipochange. I will leave you. What do you think I will not leave? Because I kept saying, unajua ukiambia mtu mimi nitaishia. Na hauishi, anaona tu hutawaishi. Hutawaishi.
So guys, when I came, nikafika Nairobi. Akajua but yako ulijua.
Akajua hapo ndo walai aliniambia, oh, sijui nini, akaanza tu hiyo story, nikajua basi kusha. There's nobody there. Hata sikuenda home. I didn't go home, nikaenda kwa beste yangu nikalala huko. And for almost 2 weeks, 2 weeks or one week, I never slept in Ruaka. Nilikuwa nafika hivi nalia na kupigia I was crying for real. The house was The house was so empty.
He never cries, by the way.
Hapo ndo unajua okay. Nilikuwa na mtu hapo hivyo. Hata Mwiti, there's a time Mwiti alikuwa anasema sijui kuna there's a part Mwiti alikuwa anaongelelea. Alikuwa anajaribu kugusia hiyo story but hakuwa sure. Do you know that?
Alikuwa anasema ni kama wameachana. There's something that he said, yeah.
Yeah, he said tumeachana. Mwiti alikuwa anasema tumeachana.
But they saw that.
Nini?
They saw we were, he thought so. I think maybe mtu alimpatia intel ama.
Yeah. Maybe someone alimpatia but he was not sure. Akasema but akaona anaona tu there's nothing going on.
Alafu tunajibu kwa conversation, ninamwandikia namwambia wewe semanga vitu najua. I think I remember namwambia ati stop wishing us sijui nini. Na sasa hiyo siku hata na.
Yeah, so it was not good. Nikienda live ako hapo hivyo kwa live zangu. Nikiongea na mademu kwa live yangu ako hapo hivyo, I'm like, what's your problem?
Ah, so what's my problem now? Huko unataka nirudi?
No, no, that was after you menipush kabisa. You pushed me to. Alienda akajifanya sasa yeye ndio kichwa ngumu sasa. Kichwa ngumu.
But wewe umenikosea.
Yes, ni sawa but you took it too long. You went too far.
Guys, he took wewe ulinikosea for 3 years. Mimi nimekuacha for only a month. Unataka kuteta.
Yes.
Can you see how selfish? 3 years I was in pain. You did not listen to me. I warned you. Unajua the funny thing is I warned you. Nilikuwarn. Kakwambia nitakuacha. Bro, nitakuacha. Unaona? So sorry guys, parenthood. Unataka
But we thank God. We thank God.
Kai.
I mean, I normally thank God it happened.
But babe, hapana, ngoja, wacha kusema thank God it happened kwanza, ngoja.
Nini?
Always say that you're great because wewe ulikuwa unataka sasa we move on. Na kwambia babe, unge move on shauri yako because hakuna venye unaweza kuwa patient. Hata ningekufanya unichase for 6 months, I had the right to. I had the right.
Patience.
3 years.
Wow. That patience.
3 years of pain, babe.
Imagine that patience, baby.
Ai. That pain, nyinyi wanaume, babe, nakwambia one thing about you guys, men in general. You can't take a dose of what you guys serve us.
Do you know what we normally do? Do you know what we normally do?
Hamwezi.
When you take my cup, I look for another cup to refill it. Jaze tu tumbo yangu. That's what we normally do. That's why you see, yeah.
That's what you need to do.
So you see, me, I'm that kind of a person. All my life, sijaitaka stress inikujie. Naget stress sana sana ya dem. All my life alikuwaga na nini hivi. Nikianza kuona madalili, nilikuwa natafuta backup. You get?
But why didn't you move on this one?
Ngoja stulie, nilikuwa natafuta backup. Lakini ni hivi, nafunika hiyo pain na hii backup. You get me? So that's what we most of us normally do because we cannot go through that pain. But this one now was different. It was not easy. Yani she was in the authority, man. Akisema hivi nge, wacha kunipigia simu. Rafo, hey.
Nikakuita Rafu.
Hey. Rafo, unajua ay, ay, ay. Kwanza kiniita hiyo jina, man.
But imagine you're unasema ati what the hell do I want kwa life yako na ulikuwa unashinda ukinipigia. Hata nikimcall akiwa hiyo live. You know what I was ruining your life.
Unajua
Na kupigia ukiwa live na unashika simu yangu. Na kwambia end live, una end live. So I was still in control. So hakuna kitu ulikuwa una move on.
but there's a point ilifika karibu niseme ah, huyu ni juu watu no, ngoja, because that's what I'm telling, ngoja, that's what I'm telling you guys, surround yourself with good friends.
Ah, mbona? Mbona kusema?
Okay, friends who will want you to build your family or break your family. Because wenye walikuwa nao, mmoja ni best yangu kabisa, nilikuwa natembea naye, unaget, na best yangu mwingine. So he was coming telling me sort of things. So wife yangu alikuwa na wife yako, unajua wanakaa pamoja. I mean, vile wife yangu ananiambia na kenye wife yako anasema, Rafo, hapo mimi sioni, wewe endelea tu sahi. Juu vile yeye anapanga sijui ni I was, if you being told things like that, utaanza kutoa akili yako pole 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 pole.
Hapana, you'll fight for the one you love. If I was you, I would fight.
I cannot fight.
It's been 3 years.
I cannot fight and I don't know where she lives. She lives.
Ulikuwa na so ungejua kwenye imekuja uniserenade.
Ningejua mahali uko ningekuja. Yes, ningekuja leo, nikuje kesho, kesho kutwa, the other week ningekuja. Lakini I'm not there, I don't know what you're doing. Niki video call ama video yenye unapost naona uko kwa swimming pool having fun, people wako hapo hivyo, watu wa gym, sijui umeenda ku have fun. Me, I die. That's why we don't allow ourselves. Unacheki, at the same time I'm getting pressure. The guy is telling me this.
But you are believing the guy instead of me.
Because you are living with the nini, girlfriend huo jamaa.
But let me ask you, let me ask you something.
Yes, and it's true.
They wanted us to, okay, fine. They were telling you things, right? But they're the ones that helped me leave your house.
And you see, Mimi, no, by that time I had to believe them because I didn't know that the people who helped you leave the house.
So why would you believe them?
I had to believe them.
Makes sense.
And then at the same time, you are living with the guy, with the girl. And the girl na kuna mtoto na huyu jamaa. And mi najua watu wanalala kitandawili, they feed themselves kenye imefanyika. So kila kitu yenye alikuwa anaambia huyu chali nilikuwa najua is true. Juu yeye na anakaa nawe na analala na chali yake. Anaambia chali yake na chali yake anakuja ananiambia niendelee kuumia mimi.
Kile ulikuwa.
Ilifika point yenye ilikuwa hivi kidogo.
Then what stopped you? Hmm? Because let me tell you, if you had tried that nonsense, wewe ndio ungeregret.
Kidogo kidogo. What stopped us? Do you know what stopped me? Do you know what stopped me?
Ha.
Do you know what stopped me?
Mm-mm.
Church. That what stopped me. God. That what stopped me. Because I was about to ruin my life, ama kama I was about to ruin everything because already nishatafuta nyumba na mahali nitafuta nyumba naye si kuzuri. Is a place where kuna shule karibu, ladies are all over there. You can imagine you umetoka ku break up, then umetafuta nyumba ingine, then ukitoka nje hivi ladies all everywhere. You could imagine how ingekuwa. Si mi ningeendelea tu I mess up ama I grow. So what stopped me is God. Vile story na church nini au mapasi walikuwa wananichukua, wanaona niko na stress, wanachukua tuende tutembee huku, Rafu tupeleke huku, unaget tembea hivi, na huyu best yangu Ibra. So I don't think is hiyo ndo kenye ili nini ili bring all this together.
Because they were telling you ndoa ni hivi na hivi, lazima ndoa.
Yes,
Wewe mimi nilikuwa napigwa na mapasta.
nilianza ku get patience through that. Sikuwa na patience mahali ilikuwa imefika. Nilikuwa zile za fucking stress, and kenye naweza maliza stress ni is either I do something. Hiyo ndo kenye ilikuwa inaonyesha. So kuingia church and everything, before we used to go to church, but hii nayo sasa niliingia deeply, na get deeply kabisa. So hiyo ndo kenye mi iliokoa the situation. Mi nika relax, nikaanza kuongelesha na just come kurudi to come to hata church nini.
Na kunipull na kurudi church napigwa na mapasta. Si unajua sisi wa disrespect. Anatumia yao. Manze unajua, unanitumia tu watu wenye unajua siwezi kukosana na wao. Sawa tu unajibu simu zao sawa tu. Na unajua kile alinifanyia, kile alinifanyia.
Imagine this lady here ana block mpaka reverend mkubwa.
Sijashinda akinipigia.
Ana block mpaka reverend ka tunanipigia mpaka reverend anauliza pastor wengine, aki imagine huyu msichana ameblock.
Juu yako anaona status. Simu yake ingia, kipiga na ingine inaingia, so akajua nimemblock.
Yeah.
Niliblock mtumishi wa Mungu.
She was so stubborn, guys, very stubborn. But sometimes, guys, you don't, first of all, if you want to take a break on someone, I think you should tell them.
Eh?
Yeah, tell them.
Where some people get killed for saying, hapana, besha nikwambia yetu ilikuwa different.
It's a break, it's a break, not it's a nini, a space.
Some men will not allow you.
Skiza, skiza baby, a space, not break. Ile ku break up.
Some men will not allow you, babe. We will see people that kuna watu kiambia unaenda wanakuua.
But you rather say it.
Guys, hebu comment section mseme.
Mtu mwenye anaweza kuua ni mtu mwenye unamwambia break up. Unaget? Ile yenye mna break up, it's over nini, no. But ni aje, I just want some space, even just 3 days kuna.
Hebu tuambie kwa comment section kama ina, because mimi I see people that are killed are the ones that say, okay, give me time.
Unaget? But doing that evil sometimes is not good. Sana sana if your man or your partner is not around, it's not good.
Okay, maybe for me, until today, I feel bad I handled things that way. But I definitely did not regret teaching him a little lesson.
But now surround yourself with good people, good friends, guys.
If you're married, surround yourself with married people and hiyo marriage yao inaendelea vizuri. Don't surround yourself with someone who is a single Single parent, single marriage.
Single people mostly. Ama mtu, I'm not saying those are bad people. I'm saying like ukitafuta advice, utafuta kwa mtu mwenye ako married, because they'll tell you according to their bitterness ama according to what they have gone through. They won't tell you what it is. Na unaona mtu single anakuambia stick hapo, vumilia, vumilia.
That when you look for a friend mwenye ako tu hapo hivyo again something from you ama just have fun juu anaona wewe ni mtu wa club, wewe ni mtu wa gigs, wewe ni mtu sijui ya nini, you'll end up losing your direction. Okay, and up to date, me, I normally thank God all those happened. Okay, all those happened to sharpen me into the right direction. I know what I have beside me. Okay.
And change, because where you change drastically. I even say to God, kama singekuacha ungechange. Alafu najua kuna kitu mbaya kama, babe, in marriage, when one is a good person, one is praying, another one is doing his ama her own nonsense hapo nje. Hakuna mwenye amebarikiwa.
Yeah. But uzuri ni ulinipata nikifanya hivyo, si ndio? So I was trying.
But I suffered though.
But at least you can say this, from the moment we started na vile time ilikuwa inaenda, I was changing pole pole.
But in a very it was too slow, more than konokono.
In a slow, it was too slow. But I was. So changes pia take time. But I thank God the situation happened.
Where?
Okay.
But it was the worst because wewe yani you really, he showed me how he wanted me. Kumbe this man loved me. Huh? Ni kujifanya ng'ombe.
That is parenthood.
Parenthood. Ui. Kama say baby is stretching. Oh, he's so cute. I can't wait for him to squeeze. Anaga ni cute. Huyu ni face card ya huyu. Akiweka this card, aweka simu sijui iPhone, aweke face card nafungua na ties. Naweka pachi open passcode.
No, it won't open because I'm not sure of the eyes. But let's wait and see.
The eyes are mine.
Hizo eyes zikichange, ngoja, the eyes zikichange kwa zangu.
Oh shit.
Bas. I'm not really sure about that right now. Yeah.
So guys, parenthood is great. Actually, transition past that, I think we got back ndio tukapata ball.
Ile tu.
Tulirudiana kama amenipachika mimba, guys.
Niliona wewe unataka kucheza na mimi, si ndio?
Naweza mwacha.
Wewe leo.
Akaona nipachike mimba.
But you cannot trap anyone in pregnancy if they don't want.
Yeah, you can't. Yeah.
Okay, if they don't want to be there, you can never trap anybody to pregnancy.
So we wanted.
But as we wanted, that's what we had to do it. You were like, man, we're not wasting any time.
We even, by the way, when we came back together, we even moved from that house that we separated. We moved to another one. Yani unataka tu kila kitu old, una move in kwa a new thing.
Yeah.
And I went back to church and we got pregnant. We started traveling together. But I like this new you more than the old you. The old you made me suffer, man. Nimelia nikatoa bubbles.
Hata sasa singekuwa hapa na mtu huyo.
Aungekuwa. The Rafa I knew before, saa hii angekuwa ameniacha zile, angekuwa like the father that he is right now. Na alafu niliacha kuwa pia anxiety kila time simu zake. Sahi I don't. Guys, literally I can. I have the passwords, I have everything, but I can't. Like I can if I want, but it's not giving me the like before. Ulikuwa unaiacha tu hivi kidogo. Unaiacha tu hivi. Hata kama 2 seconds. Sasa hiyo kuna time ulianza kujua natumianga simu yako ukaanza kunini.
Yeah, sasa nini nilikuwa nakwambia utaniletea leo? Okay.
Haya, sorry guys, tuna call nini maziwa ya ng'ombe. Yeah. Babe, siwaambie, ulikuwa unaacha tu simu hivi, opportunity kidogo hivi ya kufungua ile simu.
Nikirudi napata umeshakasirika, pia mimi nakasirika na wewe.
Alafu kwa time alikuwa alikuwa on trap. Unaona, ulikuwa kwa simu yangu? Ah ah, ulikuwa kwa simu yangu.
Juu naacha simu, unajua najua tunaacha simu ikiwa kwa nini page fulani.
Mimi nafungua na sahau kuacha hapo.
Wewe unafungua unadhani hii ilikuwa imejiflock tu hivyo. Mimi kama kuangalia napata somebody did something alafu nakataa. Sasa hiyo nilikuwa inafanya nakasirika. Mimi nachukia uongo. Hey.
But let me tell you guys, when we separated, before coming back together, none of those his crushes or whatever you are calling them,